Sasa bwana, hapo tarehe 28 mwezi wa 11 2017, bwana Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma zake mbili. Hapa nakuwa namaanisha Sikomi na Siachi. Ngoma zimefanya uzuri sana. Lakini hivi majana tarehe 6 ameweza kuachia video yake ya Sikomi. Bonge moja la video, kichupa ambacho kinavutia sana. Lakini tukivuta historia katika kumbukumbu za nyuma kidogo hapa hivi siku mbili tatu zilizopita, Alikiba naye aliweza kuachia video yake ya Maumivu Per Day. Na video yake nyingine alifanya na mdogo wake inaitwa Single. Zilikimbiza kinoma noma kwenye mtandao wa kijamii, hapa namaanisha kwenye hapa YouTube na sehemu nyingine nyingine. Ziliweza kula trend namba 1, namba 2. Sasa mwisho wa siku kuna kitu kama sikielewi hivi, kwa sababu upande wa kwanza wanasema bwana video ya Mondi imekimbiza kinoma noma, ni bonge moja la video, video kama sio ya nchi hii hivi. Alafu kwa upande wa pili watu wanasema video ya Kiba ndio inapewa heshima zote kwa sababu ni video fulani hivi ambayo iko poa kinoma noma. Sasa hii kesi bana, mimi kama hakimu siwezi nikaimaliza. Mimi nakuachia Mtanzania ili uweze kunimalizia hapa kupitia comment yako ambayo utakuwa unaidropisha hapo chini. Uniambie kati ya video ya Mondi hiyo ya Sikomi ambayo ameiachia jana na video ya Kiba ya Maumivu Per Day ambayo ameachia siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma, ni video ipi ambayo unahisi kwamba inakimbiza kinoma noma na ni kichupa ambacho kama sio cha nchi hii? Andika chochote ambacho unajisikia kuandika, alafu mwisho wa siku mimi nitaelewa ni kitu gani ambavyo nitamaliza hii case. Hii hapa inaitwa Dan D TV ambayo inafanya uzuri now. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa.